Baada ya kutoka kwenye michezo ya kimataifa kwa upande wa klabu ya Yanga, tunafahamu kwamba walimchabanga El Merreikh mabao 2-0. Sasa hapo kesho tunafahamu tena wanarejea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari ninayo hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo kwa mujibu wa kocha Miguel Gamondi, wala wachezaji ambao wamewapa nafasi moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kupambana zaidi, yani kupambania alama tatu kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo, golikipa nambari 1 ndani ya kikosi hicho cha Yanga Djigui Diarra ameorodheshwa kwenye kikosi kwa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu. Hivyo kuelekea mchezo huo tayari kwa upande wake atakwenda kupambana. Lakini pia golikipa Metacha Mnata naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu kwa upande wa golikipa Metacha Mnata naye pia ni class kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha mara zote na utulivu mara zote ambao amekuwa akiutoa. Hivyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwa upande wa walinzi, Yao Attohoula Kouassi, beki huyu wa pembeni kulia, anaendelea kuaminiwa na kocha Miguel Gamondi kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha. Kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi tunafahamu utulivu wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anachangia kwa kiasi kikubwa ndani ya klabu ya Yanga. Hii yote ndiyo ambayo inaendelea kumwaminisha pia kwa upande wa coach Miguel Gamondi. Lakini pia Joso Malisa Mutambala naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote, moja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kwa upande wa Joso Malisa Mutambala. Lakini pia Nixon Kibabage naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Kwa upande wa Nixon Kibabage tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake na utulivu wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi. Lakini pia kwa upande wa beki Dickson Job naye pia anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi cha Yanga. Hii yote ni kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Ni mchezaji ambaye amekuwa na umuhimu, ni mchezaji ambaye wana Yanga wanakuwa wanamtazama zaidi kutokana na kile ambacho anakitoa. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Namungo. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa viungo katikati yupo Jonas Gerard Mkude. Kiungo huyu pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu pia kwa upande wa Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo kama kawaida. Tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, hivyo kama kawaida kwa upande wa kocha anaendelea kumpa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi ambacho kitakwenda kutumika. Lakini pia Khalid Aucho, kiungo huyu kutoka pale nchini Uganda, naye pia anaendelea kuaminiwa kama kawaida. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia Mudathir Yahya naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Lakini pia Pacome Zouzoua, kiungo ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga, naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watatumika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Stephane Aziz Ki kwa sasa amekuwa ni nuru kwenye kikosi kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia kwenye upande wa mawingo wa pembeni yupo Jesus Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo huyu, naye pia anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi. Lakini pia yupo Max Nzengeli, mchezaji mwingine huyu ambaye amekuwa pia na nuru ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, tunafahamu pia na utulivu wake namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Skudu Makudubela baada ya kukosekana mchezo uliopita, mchezo wapo wa ligi, pia amepewa nafasi ya kuwepo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Kennedy Musonda ambaye yupo kwenye orodha kama kawaida. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Lakini pia yuko Hafidh Nkonikoni, Hafidh Konkoni, tunafahamu pia ubora wake. Lakini pia Clement Mzize naye pia anakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo.